Now let us all stand for the national anthem of South Sudan. Na sasa tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa wa Sudani Kusini.
Nyimbo za mataifa yote mawili tayari kwanza pamoja na Henry. Hawa ni wachezaji ambao wanaanza leo. Wengine mabadiliko, Nicholas Ochieng ndo amepewa Alphonse Omija kama ambavyo tumezoea. Inawezekana kuna mabadiliko na kwenda kurusha Oman Ajang, rudishiwa tena Oman, ndosha Captain Dominic James. Filipo Biajo amesukumwa ile, wakipata free kick Sudani Kusini. Filipo Biajo na kimo, free kick anapiga Sudani Kusini. Goalkeeper Maxwell Muchesi akiwapanga wenzake. Inaonekana Data Lujang ndo anataka kupiga yeye. Data Lujang anapiga shuti la moja kwa moja, anacheza goalkeeper anamtoka. Nafasi leo wanaandika goli la mapema zaidi Sudani Kusini. Sudani Kusini wanapata goli la mapema, Filipo Biajo. Filipo Biajo ikiwachukua dakika 2 tu kuweza kupata goli. Mchezo mwingine tena Kenya wanatanguliwa hapa. Ilipigwa free kick moja kwa moja akaipangua ile goalkeeper, lakini mabeki wake wakawa wamechelewa. Hakukuwa na namna yoyote ambavyo angeweza kukosa pale. Philip Biajo amemlipa mwalimu Imani ya Nicholas Ochieng. Tanguliza ndani kule, nafasi ile kwa Kenya, ameongeza chini chini huku. Atafanya nini Atola? Tackling maridadi kabisa, mpira unatolewa nje. Tena jiandaa akatokezea bwa mdogo Omani Ajang. Kipa Maxwell Muchesia wa Kenya anairejesha ilipotokea. Pambana pambana kule Enoki Wanyama. Wamevutana kwa mkono, mwamuzi anasema nenda. Enoki Wanyama. Enoki ndani ya boksi. Enoki anaupaka rangi mno sana ile, anageuka nao tena Enoki. Namna gani? Bado nafasi nyingine tena ile, wanasawazisha Kenya. Kenya wanasawazisha kupitia kwa kapteni wake. Kaisukumiza moja kwa moja nyavuni. Ni kuutema mpira ule. Enoki Wanyama alikuwa akichekecha chekecha kule. Kila akitaka kupiga anaona hata mwisho wa siku akatani pale pale. Akapiga shuti, kipa akautema. Wakati wanaondoa ndio walipofanyika kosa la mwaka, mpira ukamkuta kapteni jazi nambari 12 kwenye mgongo wake, akautumbukiza kwenye nyavu Nicholas Ochieng. Ya Mkiundu jaribu shuti la chini chini ile, lakini kwenda nje, ni goal kick. Kwenye lango la timu ya Sudani Kusini kule Kazuri wanaondosha Dominic James. Mtihani. Kadi ya njano ikienda kwa Lewis Bandi.
Mbaya Kisiki, beki wa kutumainiwa, anaonekana na yuko chini wakati huu. Anaonekana kijana Omani jitu mwitu msitu, lakini michezo yote alifunga mechi ya kwanza tu, mpaka leo hajafunga tena. Haya, tumbukizwa ndefu ndani kule, imetulizwa kwenye kifua, tiktaka ile, goli maridadi kabisa linafungwa hapa. Tiktaka maridadi ile inapigwa na Nelson Elia. Kenya alikuwa anamtazama tu, ameuweka kwanza kwenye friji, chakula kikapoa, kabinuka acrobatic, ngome imekwenda kwenye nyavu. Kipa anajisikia kama kichwa kinazidi kugonga, na ndio inavyokuwa utaratibu wa maumivu ya kichwa, huanza taratibu, baadaye ndio unasikia maumivu makali kupita kiasi. Cross maridadi sana ile kichongwa na Debo Moro. Mpaka sasa ili kwangu ndio goli la msimu wa mashindano ya mwaka huu. Acrobatic moja matata sana ile. Kipa ameruka akaishia kuruka, akabaki anauangalia tu yeye akiwa Boniface Mwangami. Piga ndefu ndani kule inaparaza. Cheza goalkeeper maridadi ile ilikuwa kwenda kwenye nyavu. Fingertip ile ndio imegusa. Ngoma ilikuwa inaenda kwenye nyavu lakini akajituma kweli kweli. Haya. Ule ni Enoch Wanyama ule umeingizwa ndani kule Benson. Benson Ochieng ndio alikuwa kwenye eneo la kuotea. Wala haina, ana goli moja Kiundu. Gonga kichwa kile la kwenda nje. Cheng ana magoli mawili alifunga kwenye mchezo mmoja tu dhidi ya Burundi. Hakufunga tena mpaka leo. Naam. Kona Kenya wakipiga 2, Sudani Kusini wakipiga 1. Faulu Kenya wamefanya mara 9, wenzao mara 7. Kuotea wameotea Kenya wenyewe mara 2. Kadi moja ya njano imetoka kwenda Kenya, hakukuwa na nyekundu. Umiliki wa mpira ukienda Sudani Kusini kwa asilimia 53 dhidi ya 47 za timu yeah, lakini pia anaingia Matthew Malisau ndani ya box ile. Enoki namna gani Enoki Wanyama tumbukizo ndefu ndani kule, anapangua uzuri goalkeeper. Kizo ndani kule, nafanya nini? Nafasi kwa Kenya, cheza uzuri goalkeeper na unyaka Simon Justin. Kwa nafasi nzuri wameipata Kenya ile, lakini shuti lile la Odede akawa iko sawa sawa goalkeeper. Haya, Odede anajaribu mwenyewe shuti la chini chini, lakini halina nguvu ile. Anawapunguza dada, imewekwa pembeni maridadi sana ile. Hamisi Hatari, Hamisi Hatari anakunja kwanza. Hamisi Hatari. Mwangame anatumbukiza ndefu kwenye lango la timu ya Sudani Kusini. Yametengewa mtu, nafasi ile kwa Odede. Babatiza mtu. Boniface Mwangami. Mwangami chopu ndani huku. Nafasi ile kwa Kenya amejitungulizia nzuri ile. Bado nafasi. Ami. Cheza watu maridadi sana ile. Nelson Elia ameweka pembeni huku kwa Hamisi Hatari, ataleta hatari yoyote. Hamisi Hatari anatumbukiza ndani kule. Namna gani? Hamisi Hatari alimimina nzuri ile kwa Innocent Paul, lakini akajichanganya mwenyewe miguu yake ile. Piga ndefu ndani kule kwa lango la timu ya Kenya. Gonga kichwa kile na kauzuri, anakamata goalkeeper. Rehani Malong. Pukiza ndefu ndani kule. Nelson Elia. Babatiza ile, cheza na kamata goalkeeper. Kisha rusha haraka haraka Kenya. Kaa uzuri data Lujang. Jaribu ile Omondi kwenda nje. Nika pembeni ile Steiner. Wanyama. Wanyama amepiga ndefu ndani kule. Kaa uzuri goalkeeper. Ndani huko. Bado jaribu shuti la mbali ile, anacheza uzuri goalkeeper. Walikuwa wanadharau dharau. Haya, anaiwa ile Hamisi Hatari. Hamisi Hatari anaitumbukiza ndani kule. Kenya anafanya maskara, unakwenda nje goal kick. Inatumbukizwa tena na Lujang, nafasi nyingine tena ile. Namna gani yeye na nyavu anapiga nje kichwa kile Innocent Paul. Vizuri sana ile angelipata. Data Lujang kaimimina maridadi ile. Kapiga nje.
Tumbukizwa ndefu ndani kule. Kauzuri bado nafasi ile kwa Kenya. Matthew anaitumbukiza chini na Kauzuri goalkeeper. Foul litumbukizwa huku ikaja kwa Matthew Malisau. Kipa kanyang'anywa mpira maridadi sana ile Omondi. Weka pembeni kule Odede. Naweka iweka pembeni tena. Captain Omije jaza ndani kule, namna gani Kenya itumbukiziwa ile akateleza mwenyewe Benson Ochieng. Utua juu juu. Naam. Dakika 90 zikimalizika. Dakika 90 zimemalizika, Sudani Kusini wanashika nafasi ya tatu.
1, South Sudan 2.
Nafasi ya tatu ikienda kwa Sudani under 20.
Congratulations, South Sudan.
Kenya ikionekana ndo hivyo tena, hawakuwa na bahati.
Mwisho wa mchezo. Matokeo: Kenya goli 1.
Burudani. Dakika 90 zikimalizika, Kenya goli 1, Sudani Kusini magoli 2. Dakika zote 90 zikionyesha mpira ulilenga lango ni 5 ya Kenya, 6 ya Sudani.